Unaiona nafasi ya Shomari Kapombe, Baba Esther, fundi kweli kweli, beki wa kulia wa kupanda na kushuka.
Anachukua hiyo tuzo, it's coming home. Anachukua, hey guys, what's up? Simba fans, it's coming home. Hii tuzo zote zinakuja nyumbani. Tuzo ya beki bora wa Afrika Shomari Kapombe tunachukua, na tuzo
Hauoni nafasi ya Pacome pia alistahili kuwepo kwenye hizo nafasi za kugombania?
kaka Pacome na tuzo za Nondo Cup hataki kuwepo. Kama haumo humu, wewe ni sawa na Sinza Star tu. Umeelewa? Wewe kama haumo humu, wewe ni sawa na Kibondo FC.
Lakini pia Dar es Salaam Young Africa wamewahi pia kuwa kwenye nominee.
Wapi bana? Bana, usitaki kubalance bana.
Sasa kwenye ule msimu ambao wamecheza fainali
Kaka, usitaki kubalance. Lini mwana mimi sijai kuonaga vitu. Hii ndio CAF ametoa jana.
Mkapa, kumekuwa kuna gumzo kwenye mitandao ya kijamii, mitandao mbalimbali, lakini pia watu wengi wakiwa wameitupia lawama timu ya Dar es Salaam Young Africa kuufanya huu mchezo kuwa bure. Kwako wewe hii imekaaje kwamba mashabiki wa Yanga hawana utamaduni wa kupenda kuisupport timu yao pale inapokuwa inawahitaji?
Ya kabisa, na viongozi wa Young Africans wameingia kwenye huu mkumbo. Unajua kwa klabu kama Young Africans kitu ambacho amekifanya ni utoto. Tena ni utoto kabisa. Nitakupa mfano mzuri kwa vilabu ambavyo
Simba ndio timu bora Afrika Mashariki na Kati.
Yeah.
Hakuna timu bora yoyote ile unajua wewe Afrika Mashariki na Kati zaidi ya Simba.
Yeah.
Okopa matapeli wanakuambia wao ni timu kubwa. Okopa matapeli wanakuambia wao ni timu yao na thamani ya bilioni 100. Okopa kama ukoma. CAF wenyewe wamesema timu bora mwaka huu ambazo zimeingia kwenye CAF nominee awards za Club Man of the Year, Simba imo.
Yeah. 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 Yeah.
Ngoja kutajie.
Shabiki yoyote wa Yanga anaamini kwamba tatizo la Yanga limeisha badala ya Romain Folz kuondoka. Wanaamini kwamba Maabedi ni mwalimu ambaye atakuja kurekebisha kila kitu, na ambacho ni kigumu kwa sababu mwalimu hawezi kurekebisha vitu vyote kwa wakati mmoja. Lakini tunataka tuone ile structure, mbadiliko wa timu ikiwa inacheza. Unajua mimi sibezi sana kwenye identity kwa sababu identity ni kitu ambacho kinabadilika siku yoyote na muda wowote. Yanga walikuwa counter attack, unaona? Sasa hivi wamekuja kwenye position based to play. Wanaweza kubadilika tena wakaenda kwenye counter attack. Na base kwenye misingi ya timu ikiwa na mpira na inapokuwa haina mpira. Yaani timu ikiwa na mpira inabidi flow kwa mbinu pamoja na wachezaji kuonyesha performance ya mchezaji mmoja mmoja. Na timu
Kwenye sports taarifa hapa Like Media, lakini kubwa kabisa tuko na Mo Simba bwana, lakini ningetamani yeye kuweza kupata maoni yake, anaonaje. Na bwana, Simba wametoa kama timu nzima ya wanaume kwa maana senior team katika vilabu 10 bora vinagombania nafasi ya kuwa team of the year pale CAF. Lakini pia nitakukumbusha pia Shomari, beki ya mpira kweli kweli, beki mwenye consistency kubwa, naye pia ameweza kuingia kwenye mchezaji bora wa mwaka wa CAF. Natamani kusikia kwa Mo Simba, yeye hii kwake imekaaje? Mo, karibu sana.
Poa, niambie.
Yeah, Mo, Simba imependekezwa kuwa kwenye nominee ya Club of the Year ya mwaka CAF. Kwako wewe hii imekaaje kimsingi?
We deserve, tume deserve hiyo nafasi kwa ubora wetu wa zaidi ya miaka 5 nyuma ambao tumeuonesha. Currently Simba ndio timu bora Afrika Mashariki na Kati.
Yeah.
Hakuna timu bora yoyote ile unajua wewe Afrika Mashariki na Kati zaidi ya Simba.
Yeah.
Okopa matapeli wanakuambia wao ni timu kubwa. Okopa matapeli wanakuambia wao ni timu yao na thamani ya bilioni 100. Okopa kama ukoma. CAF wenyewe wamesema timu bora mwaka huu ambazo zimeingia kwenye CAF nominee awards za Club Man of the Year, Simba imo.
Yeah. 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 Yeah.
Ngoja kutajie.
Yeah.
Hapa kuna club inaitwa RS Berkane ambao mwaka jana tumecheza nao finali.
Yeah. Yeah.
Kuna club inaitwa Pyramid ya Misri ambayo imechukua CAF Champions League na Super Cup.
Yeah.
Kuna club inaitwa Stellenbosch ambayo ilifika nusu finali mwaka jana.
Yeah. Yeah.
Kuna club inaitwa ASEC Mimosas.
Yeah.
Kuna club inaitwa Mamelodi Sundowns.
Yeah.
Kuna club inaitwa Hilal Omdurman.
Yeah.
Alafu kuna club inaitwa MC Alger. Alafu Constantine. Hii ni Constantine.
Ambayo ilifungwa na Simba yo.
Ifungu la Simba. Alafu kuna timu moja kutoka Kariakoo. Ipo kwenye ardhi ya Mama Kizimkazi, Simba Sports Club iliyozaliwa mwaka 1966. Ndio tupo kwenye hii poti ya klabu bora zinazowania klabu bora ya mwaka ya CAF, maana hata Afrika.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama haumo humu, wewe ni sawa na Sinza Star tu. Umeelewa? Wewe kama haumo humu, wewe ni sawa na Kibondo FC.
Lakini pia Dar es Salaam Young Africa wamewahi pia kuwa kwenye nominee.
Wapi bana? Bana, usitaki kubalance bana.
Sasa kwenye ule msimu ambao wamecheza fainali
Kaka, usitaki kubalance. Lini mwana mimi sijai kuonaga vitu. Hii ndio CAF ametoa jana.
Wewe vipi bwana wewe?
Sawa, lakini pia
Au umetumwa kaka? Ah, tulia kwanza. Tulia kwanza, umetumwa? Kama umetumwa na kwa sababu hapa Yanga hayupo.
Hapo Yanga ndio hayupo.
Yaani kama haumo humu mwanake, yani wewe ni sawa na Kibondo FC. Unafahamu Kibondo FC?
Ya, msimu uliopita Yanga alitoka ka
Kaka, Yanga mimi nazungumzia Yanga, nazungumzia CAF saa hizi babu.
Yeah.
Alafu kingine ambacho hujui.
Yeah.
Ambacho hujui. Shomari Kapombe, show me the way.
Yeah. Yeah. Baba Esther.
Mmoja wa mabeki bora wa muda wote wa mguu wa kulia, yani wa mkono wa kulia, mafubaki namba 2 wa muda wote wa taifa hili, zaidi ya miaka 10 na kitu.
Baba Esther. Yeah.
Shomari Kapombe, show me the way. Baba Esther kaingia pia kwenye tuzo za kuwania mchezaji bora Afrika wa mwaka.
Wa mwaka.
Eh bana, mchezaji bora wa Afrika wa mwaka. Sio vizuri. Sio vizuri. Mchezaji wao hayumo. Wachezaji wao hawamo. Wao wanasema wa defender bora yupi? Yupi? Sisi tumemuingiza Shomari Kapombe, captain, recaptain ambaye Jumapili atakuwa Benjamin Mkapa kuwapa furaha wana Simba. Wana Simba hii raha iliyoje? Raha hii ya kumuona ya raha hii ya kumuona mchezaji wetu bora wa mwaka.
Kwa hiyo hawezi kumwona Kapombe bure.
Huwezi kumuona bure, njoo Benjamin Mkapa kwa 5,000 umuone Kapombe. Klabu bora wa mwaka Afrika unaonaje bure? Njoo Benjamin Mkapa uione Simba bora iliyopo kule tuzo za CAF. Unaona vizuri? Hivi unasikia CAF wewe? Brother, hatari hiyo.
Yeah. Kwa hivi tunavyoongea Simba ni club namba 5 kwenye ubora wa Afrika.
Na tukiqualify kesho kutwa hapa, tutaingia top 4 Afrika.
Yeah.
Kesho kutwa hapa, rank inapanda. Sisi hapa.
Bwana, umeweza kusikia hayo majigambo, lakini pia Simba Sports Club bwana ni timu kubwa kweli kweli Afrika, lakini ningetamani kumuuliza Mo Simba, yeye anaipatia nafasi ipi? Dr. Mo anaipatia nafasi ipi Simba Sports Club kwende kuchukua Club of the Year? Nafasi ya Simba?
Nafasi ya Simba kama wasipopendelea CAF, tunaweza kuchukua Club of the Year. Yani ananifuatia pale ni Pyramid kwa sababu ana Super Cup, ana CAF Champions League. Anaifuatia pale ni Esperance, hivi wameitaja Esperance, alafu anaifuatia ni Mamelodi.
Experience ipo hapo.
Kwa hiyo tuna nafasi kubwa.
Unadhani kwenye hizi wanatumia vigezo gani kuweza kuipatia timu fulani iwe kuwa bingwa kwa timu bora?
Yes, yani namna ambavyo umeachieve kwenye CAF Champions League.
Yeah, kwa maana consistency, point zako.
Consistency, yani point zako, CAF ranking na namna ambavyo umeachieve. Msimu uliopita tumecheza finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, tumecheza na RS Berkane.
Yeah. Yeah.
And that's why bingwa yupo RS Berkane.
Yeah.
Msimu baada ya huo tulicheza robo finali ya CAF Champions League kwenda nusu finali. Msimu ule pia tulikuwa robo finali.
Yeah.
Unaona consistency?
Yeah.
Lakini Yanga au nyuma mwiko waone kama zimataa. Msimu huu hawa vizuri, msimu ujao chale. Msimu huu vizuri, msimu ujao chale. Hawana ile consistency. Sasa CAF wanaangalia international competition zao, maana kushirikisho na ligi ya mabingwa unafanyaje kwa miaka zaidi ya 5 ambako inakufanya uingie huko.
Na nimeona kuna story ambayo inaelekea kwenye draw ya group stage kama ambayo itafanyika mwezi Novemba.
Novemba 31.
Simba watakuwa kwenye poti ya pili, yani poti 2.
Na tukiingia tu nataka niwasiliane na watu wa CAF na TFF wanipe utaratibu wa kuhudhuria ile draw ya South Africa Novemba 31, niende nikaishuhudie.
Yeah. Yeah, Simba imepiga
Kwa sababu itakuwa ndio timu pekee kutoka Tanzania ambayo tumequalify kuingia kwenye group stage.
na itakuwa poti 2 kwa mara ya kwanza.
Itakuwa ndio timu pekee, kuna zingine tutazileta kesho kutwa hapa. Unaelewa? Kwa hiyo nitaomba nishiriki draw ya CAF South Africa Johannesburg. Nitawasiliana na rafiki yangu Dr. Patrick Matusepe anipe special invitation ya kwenda.
Dr. Mwenzako. Bwana, hayo umepata kuyasikia kutoka kwa Dr. Mo Simba, fundi kweli kweli. Basi nikwambie kitu kimoja ambacho unatakiwa ukijua. Kwanza lazima utufollow kwenye Instagram account ya kwetu, Lugano Israel _like, lakini pale kwenye YouTube account ya kwetu lazima uzingatie umesubscribe, lakini pia unabonyeza alama ya kengele ili kupata notification. Unaiona nafasi ya Shomari Kapombe, Baba Esther, fundi kweli kweli, beki wa kulia wa kupanda na kushuka.
Anachukua hiyo tuzo, it's coming home. Anachukua, hey guys, what's up? Simba fans, it's coming home. Hii tuzo zote zinakuja nyumbani. Tuzo ya beki bora wa Afrika Shomari Kapombe tunachukua, na tuzo ya klabu bora Afrika kwa mwaka tunachukua Simba.
Auoni nafasi ya Pacome pia alistahili kuwepo kwenye hizo nafasi za kugombania?
Kaka, Pacome na tuzo za Nondo Cup hataki kuwepo.
Bwana, umepata kumsikia Dr. Mo Simba, Hayo akiwa ameyaongea nani ambaye ana deserve kwenda kuchukua Club of the Year, yeye akijipigia kwake akijivutia Simba Sports Club. Lakini pia nimeweza kumuuliza hapo kwa Shomari Kapombe, Baba Esther, wote tumekuwa mashahidi kuona consistently akicheza katika ubora mkubwa sana Shomari Kapombe, na mpaka kuweza kuona na CAF kama ni miongoni mwa nominee wa mchezaji bora of the year wa msimu 2024 2025. Mimi nikwambie kitu kimoja tu, unaweza kunifollow kwenye akaunti yangu ya Instagram kama Saidi Sabini Sports Commentator, fundi kweli kweli. Sasa bwana, tuko na mchambuzi kutoka Mjini FM 92.5 bwana pale Masaki, Juma Kamtande. Mimi nitatamani yeye kuweza kumuuliza ya hiki kinachoendelea michuano ya CAF Champions League, lakini pia kombe la shirikisho. Siku ya kesho Azam watakuwa na mchezo, kwa maana Azam watakuwa nakipiga na KMKM kutoka Zanzibar, na Azam wako na magoli mawili kwenye maana ya advantage. Lakini pia nitapata kusikia yeye kwa uchambuzi wake anaiona Dar es Salaam Young Africa ikienda kufuzu au ikienda kuvutwa shati. Lakini pia Singida Black Stars wao wakipata sare goli la ugenini kule ugenini. Lakini pia nitapata kusikia hapa Simba Sports Club siku ya Jumapili dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Juma Kamtande, ni aje?
Mambo vipi bwana? Kama kawa.
Freshi kama kawaida.
Fresh ndugu. Kama kawa.
Ningependa kufahamu kuelekea mchezo wa kesho Azam dhidi ya KMKM, wewe unaona utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Ya, ni mchezo mzuri na kwangu mimi nafikiri Azam ni favorite kwamba ataibuka kupata ushindi kwa sababu Ibenge amenithibitishia tangu kwenye mechi ya kwanza jinsi ambavyo amecheza, timu yake ina flow vizuri, of course ikiwa inaenda kushambulia na ina flow vizuri, timu ikiwa inajilinda. Unaona Ibenge ni timu ambayo ni ngumu sana kuifunga na ni ngumu sana kuitawala kwa sababu ana viungo ambao wanaweza kudominate katikati pale, Kanuti pamoja na wenzake. Unaona Faisal ni mchezaji ambaye anaweza kucheza kwenye mechi ngumu. Naamini kwamba KMKM kwenye huu mchezo watakuja kuwa kama timu ya pili kwa sababu hawahitaji tena kuruhusu magoli mengi. Lakini kwangu nimempa favorite Azam kwa sababu Azam ana wachezaji ambao wanaweza kwenda kufungua mpinzani ambaye hata kama atakaa chini sana. Tunazungumzia wakina Baraket, Faisal, unaona wakina Saaduni, ni wachezaji ambao wanaweza kumfungua mtu akiwa chini sana. Kwa hiyo kwangu mimi sina mashaka na Azam, na sio kwenda makundi, wanaweza wakafika hata robo finali, nusu finali, hata finali, kwa sababu Azam wana kikosi ambacho kinaweza kucheza mashindano, wana mwalimu ambaye anaweza kucheza mashindano, kwa sababu nyuma Azam walikuwa wanatoka katika hatua za awali au hatua za mapema, kwa sababu walikuwa wanawasajili walimu ambao wana CV kubwa, lakini hawana uzoefu wa kucheza yale mashindano. Ibenge ukijaribu kuipitia CV yake unaona kwamba alishawahi kuchukua ile kombe of course, na ni mwalimu ambaye kafundisha vilabu vingi vikubwa, kwa hiyo ana uzoefu. Naamini kupitia mwalimu pamoja na wachezaji wataifikisha Azam sio makundi, hata nusu finali, hata finali.
Ya, kwa tuweke record sawa, kwa maana Florent Ibenge ni mwalimu mkubwa kweli kweli. Utakumbuka alikuja hapa na AS Vita dhidi ya Simba Sports Club, Simba iko kwenye ubora mkubwa sana. Lakini pia Florent Ibenge alikuwa na Al Hilal Omdurman ambaye ilikuja hapa ikamfunga Dar es Salaam Young Africa katika uwanja wa Mkapa na wakiwa wametop group na kuweza kuqualify. However, utakumbuka Sudani ligi yao ilisimama baada ya machafuko ya kisiasa, lakini pia kitu kikubwa kabisa Florent Ibenge ni mwalimu mwenye experience kubwa. Kuwepo Azam kuna iongezea Azam nafasi kubwa ya kuweza kufuzu. Kwako wewe Juma, unaona uwepo wa Florent Ibenge pale Azam unaipatia nafasi ipi wao kuweza kupata nafasi kubwa kuweza kufuzu?
Ya, 70% kwa sababu Azam shida ilikuwa sio wachezaji. Unajua Azam walikuwa wanasajili wachezaji ambao wana quality ya kuzipita hivi vilabu viwili vikubwa Simba na Yanga. Azam kwenda kumchukua mchezaji kutoka Colombia, Azam kwenda kumchukua mchezaji kutoka Malawi au Canada, ilikuwa ni jambo la kawaida. Azam walikuwa hawana mwalimu ambaye ataweza kuwafikisha nchi ya ahadi. Na asilimia kubwa vilabu ambavyo vinafanyaga vibaya ukichunguza, shida sio wachezaji. Shida kuwa na walimu ambao tunasema ni wana IQ kubwa ya soka. Unajua tunavyomzungumzia Ibenge ni mwalimu ambaye anaweza kujua hii mechi nitafanya vipi, na hata ukiangalia game za Azam zote ambazo amecheza, si timu ambayo inafanana falsafa zake. Kama upande wa pili kwa Romain Folz ambavyo alikuwa analalamikiwa kwamba timu yake ni inafanana, utaona Pacome ana flow pembeni, utaona Max ana flow pembeni, lakini ukimwangalia Ibenge jinsi ambavyo anacheza, game hii anakuja na mpango kazi huu, game hii anakuja na mpango kazi huu, game hii anakuja na mpango kazi huu. Kwa ni ngumu kumjua anakuja na mpango kazi gani, na ndio maana ukiangalia kwenye mechi zake zote ni ngumu kumuona anapoteza, japokuwa alikutana na JKT alimuonyesha mpira mzuri. Nimependa alikuja na mpango kazi wa kujilinda baada ya kuona oh, sio dominator, basi ngoja nijilinde ili mradi nisiruhusu goli nyingi.
Kati ya Dar es Salaam Young Africa ambao wako nyuma kwa goli moja dhidi ya Silver Striker. Natamani kujua kwa Juma Kamtande, mchambuzi wa mbinu Tactical Masterclass, aniambie, je, anaiona nafasi ipi kwa Dar es Salaam Young Africa kuweza kufuzu? Je, ipo nafasi hiyo?
Kwa Yanga kufuzu nafikiri wanabidi wacheze zaidi ya mchezo wa Silver Striker wa kwanza. Yaani kama watacheza kama game ya kwanza ya Silver Striker, sioni Young Africans kwenda makundi. Wanabidi wabadilike na wanabidi wabadilike sana kwa asilimia hata 500. Yaani sio tena asilimia 100, kwa asilimia 500. Kwa nini nakwambia hivi? Ukiangalia Yanga ambayo imecheza kwenye mchezo wa kwanza Silver Striker ikiwa na mpira ni timu ambayo ilikuwa very easy. Mfano timu ikiwa inaenda kushambulia, wale wachezaji ambao ni key player wa Yanga ambao tunategemea kuona wataflow kwenye kiwango kikubwa walikuwa Ize, Pacome, Max, unaona pale juu Ndeboeli, unaona ni wachezaji ambao ni rahisi sana, ni kwamba Silver Striker walikuwa wanaweka ulinzi wao waone kupita. Enzeni ukija katika eneo la kiungo nalo wanabidi wabadilike kama kweli wanahitaji kufuzu kwenda hatua ya makundi. Wachezaji walikuwa hawana flow nzuri, Dumbia pamoja na Mudathir Yahya, kuna muda unaona jinsi ambavyo walikuwa wanagongana katika zile movement zao, kwa sababu wote walikuwa ni box to box midfielder. Okay, wote ni box to box midfielder, basi hakikisha mmoja anaenda mwingine backup nyuma yake, lakini wanaenda wote, wanaenda kugongana katika maeneo ya center pale katikati. Ilikuwa na wia ugumu wao kupiga zile pasi nzuri. Kitu kingine wachezaji walikuwa slow sana, yani kama ameshiba biliani hivi, yani wanavyocheza ni kwamba hakuna kitu ambacho kimetokea, kwamba unaona kwamba Mudathir akiwekewa shoulder na mpinzani Israel, unaona kwamba Dumbia akiwekewa shoulder na mpinzani Israel. Hata ukiangalia ile goli lilivyopatikana, goli limeanzia kwenye build up, of course distance yao ilikuwa mbovu, of course Dumbia pamoja na Max wanashindwa kwenda kuweka ile compact, pasi imepita. And then baada ya hapo jamaa na dribble Aziz Andabwile anaenda kumwekea mwili anaanguka yeye. Baada ya hapo anapiga pasi tena baina ya Baka pamoja na Jobu, inapita tena katikati, kwamba uone ile distance kwamba ni watu ambao kiwango chao kimedrop, wameshuka chini. Kwa hiyo wanabidi wabadilike, na timu ikiwa haina mpira Young Africans wanabidi wabadilike pakubwa. Yaani ukiachana na kufuzu kwenda makundi, hata wakirudi katika ligi yao wanaweza wakapoteza mechi mechi mechi, kwa sababu timu ikiwa haina mpira ni timu ambayo haipo sawa. Kwanza wanavokaba kitimu hawatekelezi majukumu ya kitimu, shape inakuwa mbovu, unaona. Of course wakirudi kwenye ile low block yao shape inakuwa mbovu, wakirudi kwenye middle block shape inakuwa mbovu, na kupambana kwa mchezaji mmoja mmoja yani kumeshuka. Of course ma fullback Boka wa msimu wa mwaka jana sio Boka wa msimu wa mwaka huu, Israel wa msimu wa mwaka jana sio Israel wa msimu wa mwaka huu. Nimezungumzia kuhusu distance. Baka na Jobu ni wachezaji ambao walikuwa wanasifiwa kwa msimu wa mwaka jana, walikuwa na defensive ngumu kupitika, lakini sasa hivi ni Israel. Rejea mchezo wa Young Africans dhidi ya Simba Ngao ya Jamii, Kibu alipata nafasi kama tatu, Abdulrazak Hamza, unaona Chamu, unaona rejea mchezo wa Wiliete, waliwatawala, wanaanzisha build up, wanafika hadi katika eneo la mwisho. Mchezo wa Pamba kama unakumbuka ile chance ya mchezo wa Mbeya kama unakumbuka ile chance ya mwisho Diarra tunaenda kufanya ubora wake.
Mbeya City ya.
Kwa hiyo timu ikiwa haina mpira Yanga wanabidi wabadilike pakubwa. Wakichukulia Israel sio kwenda makundi tu, hata wakirudi kwenye ligi yetu wanaweza kuchukua ubingwa na wakapoteza mechi hadi mechi.
Ya, Dar es Salaam Young Africa inapitia changamoto kwa sasa, sio changamoto kwa maana ipate matokeo, ilikuwa inapata matokeo lakini watu walikuwa hawaridhiki na inavyocheza, kwa maana style of play, kwa maana timu ilikuwa haitengenezi nafasi nyingi sana kiwanjani, ikapelekea Romain Folz baada ya kupoteza mchezo kule Malawi akafukuzwa. Kwako wewe imekaaje? Patrick Mabedi, unaona nafasi, ana kazi ngumu kiasi gani kuelekea mchezo wa siku ya Jumamosi?
Ya, kwanza watu wanabidi wajue CV sio ndo inaenda kuamua nini kinafanyika.
Yeah.
Sisi tunaizungumzia IQ na uzoefu wa mashindano makubwa. Of course Mabedi bado naye ni mwalimu mdogo mbele ya Young Africans. Hata ukiangalia sehemu ambazo amepita Malawi, amekuwa mwalimu msaidizi, si hajakuwa yani Malawi ndo alikuwa mwalimu mkuu nafikiri kwamba, lakini kwenye vilabu vingine ni mwalimu msaidizi, kwamba Young Africans ni klabu kubwa Afrika ya kuliko kocha.
Yeah, kuliko kocha.
Unajua unapoenda kumsajili mwalimu, hebu msajili mwalimu ambaye amezidi thamani klabu, usimsajili mwalimu ambaye yupo chini.
Yeah.
Mabedi ni mwalimu mzuri, lakini kwa klabu ya Young Africans ni kubwa, kwa sababu unapoenda kufundisha klabu kubwa unabidi uprovide zaidi ya klabu. Nitakupa mfano mzuri, unaona kitu ambacho amekifanya Fadlu Davids.
Yeah.
Ya, yani kwamba provide zaidi ya klabu. Ikitokea hata unafungwa kwenye mechi kubwa ambayo hauhitajiki kufungwa, watu wanaona okay, yani hii amefungwa kwa sababu ya mbinu za mwalimu.
Watu wana appreciate.
Lakini ukimwangalia Romain Folz ambaye amepita, timu ilikuwa inamshindwa kwenye kuwa coach wachezaji, kwenye kupanga formation, kwa sababu hadi anaondoka alikuwa hana first 11, kwamba hajui nani acheze kwenye kiungo, hajui nani acheze kwenye mabeki, hajui nani acheze kwenye washambuliaji.
Yeah.
Ukija kwa Mabedi, of course nataka nimuone, je, anaweza kuwa improve mashabiki wa Yanga, kurekebisha makosa ambayo ameyafanya Romain Folz.
Ni ngumu kiasi gani kwa Patrick Mabedi kwa anataka kuonekana kwenye mechi ambayo Yanga inataka maamuzi kwenda kufuzu kwenye hatua ya makundi?
Yeah, of course ni ngumu sana, yani sio kiasi gani. Ni ngumu sana kwa sababu shabiki yoyote wa Yanga anaamini kwamba tatizo la Yanga limeisha badala ya Romain Folz kuondoka. Wanaamini kwamba Mabedi ni mwalimu ambaye atakuja kurekebisha kila kitu, na ambacho ni kigumu kwa sababu mwalimu hawezi kurekebisha vitu vyote kwa wakati mmoja, lakini tunataka tuone ile structure.
Mbadiliko wa timu ikiwa inacheza. Unajua mimi sibezi sana kwenye identity kwa sababu identity ni kitu ambacho kinabadilika siku yoyote na muda wowote. Yanga walikuwa counter attack, unaona? Sasa hivi wamekuja kwenye position based to play. Wanaweza kubadilika tena wakaenda kwenye counter attack. Na base kwenye misingi ya timu ikiwa na mpira na inapokuwa haina mpira. Yaani timu ikiwa na mpira inabidi flow kwa mbinu pamoja na wachezaji kuonyesha performance ya mchezaji mmoja mmoja. Na timu inapokuwa haina mpira kama Young Africans, Simba pamoja na Azam, si timu za kufikika kiurahisi katika boksi lao. Yaani tunataka tunamaliza mchezo sema okay, phase ya midfield imefanya kazi kubwa, phase ya juu ile ya kufanya pressing imefanya kazi kubwa, phase ya build up imefanya kazi kubwa, kwamba kama msimu wa mwaka jana tunavyosema kwamba Diarra apigwi mashuti mengi, kwa nini amekuwa golikipa bora? Ni kwamba kazi wanafanya wachezaji wa ndani, lakini ukiangalia Yanga msimu wa mwaka huu inafikika kwamba kazi kubwa anaifanya nani? Diarra. Kwa hiyo ya kwa wanabidi, yani kwamba Mabedi anabidi sasa aende kubadilisha hivi vitu kwanza.
Na Diarra alikuwa mchezaji bora wa mwezi.
Timu iflow vizuri, yani inatoka kimbinu, tunaona kweli Young Africans wanatumia ma wing back wao, Young Africans wanatumia wale wide player ambao Pacome pamoja na Max. Tunaona Dube jinsi ambavyo alikuwa na flow kulia kushoto, Nzela anashuka chini anapiga pasi za magoli, unaona? Hivyo vitu ndio ambavyo tunabidi tuvione. Timu ikiwa haina mpira haifikiki kiurahisi. Kwa hiyo identity of course anaweza kuitengeneza mbele, kwa sababu cha kwanza kwenye timu sio identity, ni matokeo, tena matokeo chanya ambayo ni ushindi.
Ya mechi hii kuelekea siku ya Jumamosi pale Stadio Benjamin Mkapa, kumekuwa kuna gumzo kwenye mitandao ya kijamii, mitandao mbalimbali, lakini pia watu wengi wakiwa wameitupia lawama timu ya Dar es Salaam Yanga Afrika kuufanya huu mchezo kuwa bure. Kwako wewe hii imekaaje kwamba mashabiki wa Yanga hawana utamaduni wa kupenda kuisupport timu yao pale inapokuwa inawahitaji?
Ya kabisa, na viongozi wa Young Africans wameingia kwenye huu mkumbo. Unajua kwa klabu kama Young Africans kitu ambacho amekifanya ni utoto. Tena ni utoto kabisa. Nitakupa mfano mzuri kwa vilabu ambavyo vimeendelea. Manchester United afunga hata mechi 20, utakuja kusikia kiongozi anatoka anakuambia tunabidi mashabiki waingie bure. Chelsea alipoteza hapa game karibuni 4 mfululizo. Haujawahi kusikia kiongozi anasema hivyo. Of course Liverpool hauwezi kusikia kiongozi anasema hivyo.
Liverpool
Kwa klabu kama Young Africans, sehemu mbili ambazo wao wanapata mapato kupitia mashabiki wao ni kwenye jezi pamoja na kuingia mashabiki kuingia uwanjani.
get correction.
Lakini eneo ambalo wewe linaenda kukupatia mapato, kwa nini unawaruhusu watu kuingia uwanjani? Okay, unataka labda hamasa, unataka labda timu uwanja ujae, unataka mpate ile performance nzuri, lakini sio kwenye engo kama hizi. Ni engo ambayo ikitokea klabu nyingine nje, kimfano labda Mamelodi Sundowns kule wanasikia, of course unaenda Uarabuni unasikia, unaona ni klabu ambayo mbona ni Israel, yani kwa nini wanafanya hivi? Kwamba klabu ya Yanga sasa hivi inabidi ijitambulishe kwa vitu vizuri, sio positive ambavyo mtu anaweza akakaa anakunyoshea kidole. Sasa hivi ukienda kumuuliza shabiki wa Simba anakuambia ni utoto. Ukienda kumuuliza mtu ambaye anajua soka kweli anakuambia ni utoto ambao wamefanya. Mimi mwenyewe nasema kabisa Young Africans wamefanya utoto. Kwa nini unafungwa mechi moja unaruhusu mashabiki waingie bure? Maana yake wewe mashabiki wako wanakufuata kwenye furaha, kwenye huzuni hawakufuati. Na mpira wa miguu una matokeo ya aina tatu: ushindi, kufungwa, kutoa sare. Sasa kwa nini mashabiki wako hawawezi kuenda situation ambayo ya kufungwa? Wanataka wao ushindi. Kwa hiyo Yanga ikifungwa, kwa maana yake Yanga kama atapata ushindi kwenye hii mechi, mechi inayokuja akifungwa, mechi inayofuata tunaingia bure tena. Ndio iko hivyo maana yake. Kwa hiyo mechi inayofuata tena akishinda, inayofuata tena akifungwa tunaingia bure. Hayo mapato atayapata wapi? Kuna wachezaji wanahitajika kulipwa, unaona? Kuna viongozi wanahitajika kulipwa, unaona? Kuna makocha wanahitajika kulipwa. Pesa yenyewe inapatikana kwenye jezi pamoja na mapato ya mashabiki kuingia uwanjani. Kwa nini ninyi hiyo engo ambayo ni muhimu sana? Yaani sasa hivi ukizungumzia engo muhimu kwenye mpira wa miguu kwa mashabiki ni kuingia uwanjani kuwapatia timu yao mapato, kununua jezi, na ndio maana hizi engo zinapigiwa makelele, unaona hamasa zinafanyika. Nyinyi mnaruhusu tena. Kuna sehemu nimepita naona shabiki tena dai pilau. Ndio wanazidi kuiangusha timu yao. Yaani inaonekana ni timu mndondokea. Yaani tunavyozungumzia mndondokea kwamba shabiki anaweza kusema chochote kwa kuisemea klabu yake, unaona, na kisionekane jambo la kawaida.
Yaani kwa maana wapewe tiketi za bure, waingie bure, lakini pia ikiwezekana wapewe na ubwabwa.
Unajua wapewe na ubwabwa wai. Kwa kufuatilia kwako soko ulishawahi kusikia shabiki wa Mamelodi Sundowns anazungumza hivi? Al Ahly ndio dominator katika mashindano makubwa. Ushawahi kuwasikia wanazungumza?
Matajiri wale watu wenye hela zao.
Ushawahi kuisikia Pyramid inazungumza hivi? Ushawahi kuisikia Kaizer Chiefs inazungumza hivi?
TP Mazembe.
TP Mazembe inazungumza hivi? Wanakufa na msalaba, tumefungwa. Kuna msemaji kazi yake ni kuhamasisha, hamasisha timu iende uwanjani. Hakuna timu ambayo imepitia wakati mgumu kama Simba Sport Club. Lakini Ahmed Ally, angalia jinsi ambavyo alikuwa anaihamasisha timu na mashabiki wanaenda.
So tulitegemea Simba ndo angesema mashabiki waingie bure, kwa sababu miaka minne Simba haijachukua ubingwa, miaka minne Simba ni timu ambayo kila siku inaonekana viongozi wabaya, lakini basi kuna Kwa maana mashabiki wa Simba inawezekana wako loyo kuliko mashabiki wa Yanga.
Exactly. Yeah. Kwa sababu Simba, yeah. Exactly. Kwa hiyo viongozi wa Yanga wanabidi watafute kitu ambacho kitawafanya hawa mashabiki waende uwanjani hata kama wanapata matokeo yote ya aina tatu, ushindi, kufungwa na sare. Yaani shabiki, yani kwamba tunaposema kesho mechi naenda kukata tiketi yangu. Yaani hivyo, lakini kwa kusema kwamba tukifungwa tunaingiza mashabiki bure, tukishinda tunawatoza pesa. I make sense mzee.
E bwana, hii ni Like Media Sports, hapo ndo nyumbani kwake. Huyu ni Juma Kamtande, mchambuzi nguri kwelikweli pale mjini FM 92.5. Utapata kumsikia pale kila siku za wiki. Basi utaweza kupata madini kwelikweli kuelekea michezo yote hii ya kimataifa. Siku ya Jumapili Simba Sports Club watakuwa kama wanakamilisha ratiba, lakini kwenye football hauwezi kusema hivyo kwa sababu utakumbuka Jwaneng Galaxy walifungwa kwao goli 2, wakaja pale kwa Mkapa wakaleta zama na jahazi likazama. Natamani kujua kwa uchache sana yeye Juma Kamtande kuelekea mchezo huu ana utathmini vipi? Je, Simba ya Pantev imeshavuka?
Of course kwa matokeo ambayo wameyapata Simba, moja kwa moja sina shaka Simba naiona hatua ya makundi, kwa sababu unajua mimi kwenye ile mechi sikutaka kuangalia identity, niliangalia vitu vya umuhimu ambavyo navizungumzia. Unajua nilikuwa namwangalia Pantev kwamba of course akiwa anaenda kushambulia kwenye kujilinda anafanya nini. Ni mwalimu ambaye amekuja kutibu tatizo la Simba, japokuwa sio kwa 100%, lakini kwa 40% nimeona jinsi ambavyo lime drop kwenye transition. Unajua Simba magoli yake mengi ukiangalia, hata msimu mwaka jana ukirejea mchezo dhidi ya Coast ni kwenye transition na swaswa wide, mafullback wanapoenda kushambulia, kupiga cross au kuingia ndani kama inverted, kutrack, yani kurudi nyuma, wanakuwa na tatizo. Lakini ukiangalia kwenye ile game utanikumbusha ni moment gani Shomari Kapombe umemwona yuko juu, ni moment gani umemwona Antonio Mligo yupo juu, kwamba wanaenda na wanarudi. Of course katika eneo la midfield paje mwalimu ataingia na mpango kazi gani? Nimependa kipindi cha kwanza alivyomwanzisha Nabi Kamara, okay, akawa ni mtu ambaye atakaa central, atawaachia watu wafanye kazi yao, mimi nitakaa kuitengeneza ile rest defense yetu ya mabeki watatu iliwaofa, kwa sababu kuna Nangu pamoja na Lucien Dilaki. Ni wachezaji ambao Nangu kwanza ana kasi, pili ana akili ya kukaa, alafu Lucien Dilaki ni mwalimu ambaye alikuwa anamfundisha, oya nenda pale kazibe mwanangu, mimi nakuja kukufanyia backup nyuma yake. Iliwaofa kwamba mchezo umeisha 3-0, hakuna goli ambalo limeingia. Kwa hiyo nimependa jinsi ambavyo mwalimu timu yake alicoach ikiwa haina mpira, kwamba ilikuwa inafuata misingi yote, shape inakaa vizuri, na kwenye shape hiyo anazingatia misingi ya shape. Of course kwenye mistari yote mitatu, wa kushambulia, wa kiungo na pamoja wa kujilinda, na nimependa goalkeeping jinsi ambavyo alikuwa anajitoa. Kwa hiyo mimi kwa Simba sina mashaka eti kwamba itaruhusu goli, labda tu mpinzani aje na mbinu ambazo extra, kwamba amemsoma tena Simba, labda kuna sehemu ana madhaifu kupitia ule mchezo wa kwanza, aje na mimi nitaangalia, je kama kweli atakuja nacho iko kitu.
E bwana, hii ni Like Media, mimi ni Saidi Sabini Sports Commentator, fundi kwelikweli, mwamba wa bori. Sisi tunakwambia kama huja subscribe Like Media hapo YouTube channel ya kwetu, basi unachelewa sana. Subscribe, bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya sports update. Kila siku tutapata kusikia uchambuzi makini kwelikweli, lakini mashabiki wa vilabu vyetu mnatakiwa kuzisapoti timu zenu kwa mahaba mazito kwelikweli. Kesho kuna mchezo Azam Chamazi, nenda kasapoti timu yako. Lakini pia Jumamosi wananchi Dar es Salaam Yanga Afrika, mabingwa wa kihistoria, watakuwa na mchezo pia ambao wanahitaji kushinda waweze kufuzu, lakini sio kushinda kwa difference ya goli moja, yani washinde 2-0, 3-0, 4-0 au 4-1, 3-2, 3-2 wametoka. So ni mechi ambayo ni ngumu kweli kweli, lakini pia wana Lunyas siku ya Jumapili mtakuwa mnaenda pale kumaliza shughuli ya kwenu kuelekea kwenye group stage. Mpaka wakati mwingine, unaweza kunifuatilia pia kupitia kwenye Instagram account ya kwangu Saidi Sabini, lakini pia Juma Kamtande, Juma underscore Kamtande.
Kamtani.
Mpaka wakati mwingine, hii ni Like Media, tunakwambia shout out.